Nguvu ya asili: jinsi bamia, karafuu na mdalasini vinavyoboresha mapenzi, nguvu na afya baada ya miaka 50. Katika miaka ya hivi karibuni, watu wengi wanaotafuta njia za asili za kuboresha afya na maisha yao wamegundua mchanganyiko wa bamia, karafuu na mdalasini. Viungo hivi vitatu vinavyopatikana kwa urahisi jikoni vinaweza kusaidia kuboresha nguvu za mwili, afya ya moyo na hata kuimarisha uhusiano wa kimapenzi kwa watu waliovuka umri wa miaka 50. Bamia ni mboga ya kijani inayosaidia afya ya ndani. Bamia ni chanzo kizuri cha nyuzinyuzi, vitamini C, magnesium na antioxidants kama quercetin na polyphenols. Nyuzinyuzi zake husaidia kusafisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kuboresha ufyonzaji wa virutubisho na kupunguza uvimbe. Pia, bamia husaidia kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu, jambo muhimu kwa watu wanaokaribia au waliovuka umri wa miaka 50. Karafuu, mbegu ndogo zenye mchango mkubwa. Karafuu zina eugenol, kiambato chenye uwezo wa kupambana na uvimbe, bakteria na maumivu. Katika tiba za asili, karafuu hutumika kuongeza nguvu za mwili na hamu ya tendo la ndoa. Zinasaidia kuboresha mzunguko wa damu, kuondoa sumu mwilini na kuongeza viwango vya homoni kama testosterone kwa njia ya asili. Mdalasini, kiungo chenye joto kinachounganisha mwili na nafsi. Mdalasini husaidia kuboresha unyeti wa insulin, kupunguza kiwango cha cholesterol na kupunguza wasiwasi. Unapochanganywa na bamia na karafuu, mdalasini huongeza ufanisi wa mchanganyiko huu kwa kusaidia mwili kufyonza virutubisho kwa ufanisi zaidi na kuboresha mzunguko wa damu. Kwa nini mchanganyiko huu unafanya kazi vizuri baada ya miaka 50? Kadri tunavyozeeka, miili yetu hupitia mabadiliko mengi ikiwamo na kupungua kwa kasi ya metaboli, mabadiliko ya homoni na kuongezeka uchovu. Mchanganyiko wa bamia, karafuu na mdalasini husaidia kukabiliana na changamoto hizi kwa kuboresha afya ya mmeng'enyo wa chakula na mfumo wa kinga, kuongeza nguvu na kupunguza uchovu, kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu na kuboresha mzunguko wa damu, kuimarisha uhusiano wa kimapenzi kwa kuongeza hamu na nguvu. Jinsi ya kuandaa kinywaji cha bamia, karafuu na mdalasini. Viungo: bamia 3-4 mbichi, karafuu nzima 5-6, kifungo cha mdalasini 1, maji vikombe 2. Maelekezo: osha bamia vizuri na ikate vipande vidogo. Chemsha maji kwenye sufuria, ongeza karafuu na mdalasini na acha ichemke kwa dakika 10. Ongeza vipande vya bamia na iache ichemke kwa dakika nyingine 5. Chuja kinywaji na ukinyoe ukiwa wa joto au baridi.